Lakini kama tunavyosema hizi ni sherehe za wanayanga, sio Dar es Salaam tu. Maana yake kwenye kila eneo, kila mkoa, kila wilaya, kila mtaa ambako mashabiki wa Yanga wapo, siku ya Jumatano ndio natakiwa muitenge iwe siku maalum ya kwenda kufanya usafi. Tutaendelea kufanya mawasiliano na waratibu wa mikoa na kutangaza shughuli zote ambazo zinaendelea. Klabu itatangaza kila shughuli ambayo itafanyika kwenye kila mkoa. Hivyo toe wito kwa waratibu wetu kuendelea kulifanyia kazi hili jambo, na siku ya Jumatano iwe ni siku maalum ya wanayanga kufanya usafi, na usafi huo utafanyika kwenye hospitali mbalimbali. Kwa hiyo utapokea taarifa na tutafanya coverage ya kutosha kuionyesha dunia kwamba siku ya Jumatano sisi Yanga tunafanya usafi na kuvitembelea sehemu mbalimbali kwa ajili ya kusafisha. Siku ya Alhamis kama ilivyokuwa ada ya klabu ya Young Africans, hapa pia tutakutana kwenye kuchangisha damu. Tumekuwa tukifanya hivi kwenye michezo mbalimbali, tukichangisha damu kwa ajili ya kusaidia wenzetu, familia, ndugu na jamaa ambao wana mahitaji, wako mahospitalini, wanahitaji msaada wetu. Kwa siku ya Alhamis itakuwa ni siku ya kuchangisha damu. Lakini siku hii sasa itakwenda sambamba na activation kubwa ya hamasa ambayo tutaifanya pale Mbagala Zakhem. Ndugu zangu wa Yanga Influencer nawaona hapa, muandae miguu. Siku ya Alhamis ndo mchaka mchaka unaanza sasa. Tunakwenda kuivamia Zakhem na tunakwenda pale kuhakikisha tunakwenda kuweka shughuli kubwa ya kuikaribisha kilele cha wiki ya wananchi. Kwa hiyo Alhamis baada ya kuchangisha damu ambayo tutakuwa kuna center tutazitangaza, lakini pia pale Zakhem tutakuwa kuna center ya watu kuchangisha damu na burudani itakuwa inaendelea pale kwa siku ya Alhamis. Tuna mapokezi makubwa Bwana Haji. Young Africans ni mabingwa wa kombe jipya la Toyota Cup. Ni kombe jipya na Yanga hatujalichukulia hapa, tumelichukulia Afrika Kusini. Kwa timu itakapowasili usiku wa leo tutakuwa na mapokezi makubwa. Ni saa 9 usiku timu itawasili pale uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Na nitumie fursa hii kuwaomba sasa wanachama na mashabiki wa Yanga kote hapa Dar es Salaam, twendeni leo pale airport tukawapokee wanajeshi wetu na tuwaonyeshe kwamba tunaanza kwa kishindo season hii ya 24-25. Jana niliwatizi kidogo nikawapa ratiba ya shughuli itakapokuwa pale airport kuanzia saa 5 mpaka saa 9 itakapofika. Yaani tutafika pale saa 5 usiku leo. Tutafika pale tukiwa tumekamilika, wenye ngoma, wenye matarumbeta, matawi mbalimbali, njooni pale airport. Na nimesema mkija pale kwa sababu tuko wengi, wewe unapokuwa nyumbani huko, kama umepika zako kababu, umepika kachori, umepika mandazi kidogo, umepika sambusa, una juice, beba zote, njoo nazo pale. Kazi yetu leo ni kula, kucheza na kuisubiri timu yetu kuipokea. Katikati ya saa 7 kwenda saa 8 pale kuna ratiba maalum ambayo tumeitengeneza. Na hii ni ratiba maalum ya kuwasimanga na kuwasema watu wote ambao walitia aibu taifa letu walipokwenda Afrika Kusini. Walikwenda Afrika Kusini dhidi ya Kaizer Chiefs, wakachukua chuma 4 na walichoma mpaka uwanja wa watu moto. Kwa hiyo leo tunakwenda kutenga lisali moja la kuwasimanga tu saa 7 mpaka saa 8. Huo ni muda wa kusema. Unasimanga, unakula, unasimanga, unakula, unasubiri timu iwasili. Timu ikiwasili saa 9 tunawapokea wachezaji wetu kwa bashasha, vifijo na nderemo. Baada ya pale tunawaruhusu waende, kwa sababu sisi tuna shughuli nyingine pale ya paredi. Kwa hiyo tutawaruhusu players wetu na technical staff, kwa sababu wamechoka na safari, watangulie wao, kombe wanatuachia pale. Kwa hiyo tutaanza msafara pale usiku kutoka airport kuja hapa makao makuu kuleta ubingwa wa Toyota Cup ambao tumeutoa kule Afrika Kusini baada ya kumfunga Kaizer Chiefs. Siku ya Ijumaa ni siku ya dua. Ni dua ya kitaifa. Ni dua ya kitaifa ya kuiombea klabu yetu Young Africans, kuombea wenzetu ambao wametangulia mbele za haki ambao tulikuwa nao pamoja, kuwaombea pia wachezaji wetu Young Africans, kuwaombea pia viongozi na technical staff kwa ujumla, na kujiombea sisi wanayanga, Mwenyezi Mungu atuepushe na maadui na hasadi mbalimbali. Kwa hiyo Ijumaa ni siku maalum ya kitaifa pia ya wanayanga kufanya dua. Kwa hiyo kote pale ambako mwanayanga upo, unatakiwa ufahamu siku ya Ijumaa ni siku ya dua.
Tutaungana kwa pamoja kufanya dua kwa ajili ya kuiombea klabu yetu.
Hii surprise kwa wananchi, hii surprise kwa Watanzania. Moja, mbili, tatu. Macho yetu kwenye viti hivi viwili ambavyo vinawakaribisha watu wanajua kutetemesha na kutikisa nchi hii. This is Yanga. This is Young Africans. Wanahabari, macho yote hapa kwenye viti hivi viwili. Yes, yes, yes. Wiki ya mwananchi haijawahi kuwa kizembezembe, haijawahi kuwa siku ya kuteketeke. Yanga imetua katika viti vyao, Yanga imekuja kutetemesha nchi. Yes, ni Ali Shabani Kamwe kwenye collaboration kubwa na El Bugatti de la Boss Haji Sunday Manara. Bila shaka wananchi mnayo ya kuhadithia siku ya leo. Nichukue fursa hii kuachia microphone kwa wananchi, nichukue nafasi hii kuachia microphone.
Salamu alaikum wanahabari, wanachama wenzangu wa Yanga na Watanzania ambao wanafuatilia kupitia mdhamini wetu Azam TV na media zilizopo hapa. Leo ni siku adhimu, ni siku kubwa, ni siku yenye maana kubwa kwa ustawi wa Yanga, lakini na ustawi wa football ya Tanzania. Tumetangaza shughuli zetu za wiki nzima kuelekea tarehe 4, siku ya kilele, lakini pia niwape habari njema. Champion wa Kagame Cup msimu huu Red Arrows kutoka Zambia ndio tutakaocheza nayo tarehe 4 pale Benjamin Mkapa Stadium. Red Arrows, mabingwa wapya wa kombe la Kagame, ndio tutakaocheza nao siku ya tarehe 4 pale Benjamin Mkapa Stadium. Wote mnafahamu sifa za hii timu ya jeshi, na wamebonyeza wao, wanakuja na ndege yao ya jeshi. Juzi mliziona zile tarehe 25 siku ya Mashujaa. Basi Red Arrows nao wanakuja na chuma chao, wanaingia nacho. Tutawasubiri, tutacheza nao tarehe 4 na Jumatatu watarudi kwao Zambia.